Nataka nikuulize swali, je, ungependa au unahisi kwamba unahitaji ex wako ajue kwamba unateseka, unaumia, ndo aweze kukurudisha kwenye maisha yake? Inawezekana hili swali kweli unajiuliza kwamba ex aone kweli sasa haya mahusiano nimeteseka, kuniacha nimeumia sana, nateseka sana, namwaza sana, maisha yangu hayana thamani kwa sasa kwa sababu ya ex wangu. Inawezekana unatamani ex wako aone kilio chako, aone magumu unayoyapitia, vikwazo unavyovipitia, changamoto unazozipitia, hali ngumu unayoipitia kwa sasa kwa sababu ameondoka na amekuacha. Lakini leo nataka nikupe ukweli. Ex hastahili kujua, kuona, kutizama wala kuhisia jambo lolote la maumivu yanayotokea kwenye maisha yako. Usiruhusu hicho kitu. Kama unataka uwe mwenye furaha na amani na umpate kirahisi sana. Maisha yako yanahitaji uoneshe furaha hata kama unalia, uoneshe kicheko hata kama una huzuni, uoneshe kwamba una nguvu hata kama zimeisha na umekata tamaa. Hiyo ndo itatuma pigo kubwa kwa ex wako hadi aanze kuona alichokifanya si cha thamani. Ex anayekuacha anataka ulie, uteseke, uumie, upitie magumu, upitie changamoto, uzidi kuteseka, kuombaomba na kuwa ombaomba, hata muda mwingine ukute tu makopo barabarani, yani uchanganyikiwe kabisa. Ex sio mtu mzuri hata kidogo. Mtu aliyekuacha akakutesa hisia ni mtu ambaye ni hatari zaidi ya nyoka, ni hatari zaidi ya sumu yoyote, ni hatari. Angekuwa na panga angeweza kuchoma, angekuwa na mkuki angeweza kuondolea uhai. Mtu anayetaka aache kusikiliza hisia zako, aache unalia, unateseka na hasikilizi jambo lolote kutoka kwako, ni mtu ambaye ni sumu zaidi ya sumu yoyote. Ndio maana mtu wa vile usiruhusu aone maumivu, usiruhusu aone ukilia, ukiteseka, ukihangaika, ukisumbuka na kukosa amani hapa duniani. Mtu huyo muoneshe wewe ni wa thamani, wewe ni bora, ni mtu ambaye hauteseki, haulii, hauna changamoto, una enjoy maisha hapa duniani. Maisha yako sio kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako kisichofaa kila mtu ajue. Kuna watu wengine wakipata taarifa mbaya za maisha yako watashangilia, watafurahi na watatengeneza vikao na sherehe huko nje. Usiruhusu hicho kitu watu wafanye. Usiruhusu, usiwape nafasi maadui. Ex wako kwa sasa ni adui yako, hata kama unamhitaji, lakini mtu ambaye ni adui yako namba moja. Unajua adui mkubwa ni yule wa karibu yako, hususan anayegeuka kinyume na wewe. Ni mtu ambaye anakujua vizuri, anajua hisia zako vizuri, anajua maisha yako vizuri, anajua kila situation ya maisha yako. Lakini hayo yote ameyapuuza, akaamua akutese, akuumize, akuhangaishe, asikupe thamani hapa duniani. Maisha yako usimshikilie, muone ni sumu imekuja kuua. Usimruhusu akuue. Anza kuboresha maisha yako. Yeye atanyenyekea, atakuwa humble na atakuomba msamaha, na yale aliyofanya hatorudia pale ukipanda thamani na viwango, bali atakuwa humble na thamani yako itazidi kupanda sana hapa duniani. Naitwa Johaness John, nawapenda sana and see you on the next episode.